Waziri wa Biashara Dr. Ashatu Kijaji leo ametia saini hati ya makubaliano ya kuanzishwa kwa mfumo wa majadiliano ya kibiashara baina ya Tanzania na Marekani na kubainisha maeneo ambayo mataifa yote mawili yamekubaliana kuanza nayo, hususan kupitia hati ya makubaliano kutokana na uchumi wa taifa la Tanzania na uchumi wa kidigitali.
Kama ilivyosemwa awali, tumekutana hapa kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kusaini hati ya makubaliano ambayo inaanzisha mfumo wa majadiliano ya kibiashara baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Marekani. Hatua hii ni mwendelezo wa jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kufungua fursa za biashara na uwekezaji na nchi mbalimbali duniani. Hivyo ni matumaini yetu hati ya makubaliano hii itasaidia kuendeleza na kuimarisha uhusiano wa biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Marekani. Ndugu zangu, mtakumbuka mwezi wa tatu Mheshimiwa Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, alifanya ziara ya kikazi nchini Tanzania. Katika ziara hiyo, moja ya masuala yaliyojadiliwa ni uendelezaji wa ushirikiano wa biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Marekani. Hivyo hati ya makubaliano tunayosaini leo hii ni mojawapo ya hatua za kuendeleza ushirikiano na kuimarisha biashara na uwekezaji baina ya mataifa yetu mawili. Biashara baina ya Tanzania na Marekani bado ni ndogo sana, haiakisi fursa tulizo nazo na utayari walionao viongozi wetu katika kuhakikisha tunashirikiana kiuchumi. Tunao pia mpango wa AGOA kama ulivyosemwa hapa, lakini bado hatujaweza kunufaika inavyotakiwa sisi wa Tanzania na soko kubwa la Marekani. Nitoe mfano mdogo. Kwa mfano, kwa mwaka 2022 mauzo yetu kwenda Marekani yalikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 74.5 tu, kiasi ambacho ni kidogo sana kulingana na fursa tuliyopewa. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika katika kukuza biashara, na tunaamini makubaliano tunayosaini leo yatasaidia zaidi katika kukuza biashara na uwekezaji kati yetu na Marekani. Ndugu zangu, maeneo ambayo tumekubaliana kuanza nayo majadiliano kupitia hati hii ya makubaliano kutokana na umuhimu wake katika uchumi wa taifa letu ni uchumi wa kidijitali, yani digital economy, upatikanaji wa masoko, market access. Ametoka kusema mkurugenzi wetu mtendaji hapa wa Shirikisho la Viwanda Tanzania, walitamani kuingia katika soko la Marekani lakini ilikuwa ngumu. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo limepewa nguvu kubwa na tunayoanza nayo ni upatikanaji wa masoko ya bidhaa zinazozalishwa ndani ya taifa letu kupeleka Marekani, lakini na zile za Marekani kuja kwetu. Lakini eneo la tatu ni mifumo ya kisheria na mazingira ya biashara, regulatory and business climate reform. Lazima yawezekana hatufanyi vema kwa sababu kuna maeneo tunatakiwa tuyafanyie kazi sawasawa katika sheria zetu, mifumo ya sheria zetu, lakini mazingira yetu ya biashara. Kwa hilo nalo tumeliweka ni eneo moja kubwa tunalotakiwa kulipa nguvu. Eneo la nne ambalo tumelipa nguvu na tunataka tuanze nalo ni ushirikiano kwenye maonesho na safari za kibiashara, trade exhibition and trade missions. Lazima tujifunze kwa pamoja. Mwanafilosofia mmoja aliwahi kusema, biashara imejengwa katika mazingira ya fikra.
Kwa hiyo lazima tusomane fikra zetu. Hamwezi kusomana fikra kama kila mmoja amekaa nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima tusafiri kwenda na wao lazima wasafiri kuja, ili tujifunze fursa zilizopo kwetu na zilizopo upande wa pili, upande wa Marekani kwa pamoja, na tuje na framework ya jinsi ya kunufaika na fursa hizi ambazo tutajifunza kwa pamoja katika misafara hii ya kibiashara na maonesho.
Kama Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na hasa idara yangu ya Diplomasia ya Uchumi, kazi yetu ni kuwezesha mahusiano kati ya Tanzania na nchi za nje, hasa yale mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo tunapoona majadiliano kama haya na maelewano kama haya yanafikiwa, inatupa faraja kuona kwamba tunakuwa na fursa ya kuwa na majadiliano ambayo yatafikia mahali yataongeza kiwango cha biashara na yataongeza kiwango cha uwekezaji kati ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza, lakini kwa namna pekee labda kwa upendeleo kutoka kwenye Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje nimpongeze sana balozi wetu nchini Marekani, Balozi Elsie Kanza. Amefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara. Amesaidia sana kufungua milango katika serikali ya Marekani. Naona Mheshimiwa Waziri ana nod kukubaliana na mimi. Kwa hiyo naomba nimpongeze sana Balozi Elsie Kanza. Sana sana sana.